Dieu, cher lieutenant. Général EBUELA TRÉSOR wa SEBA, vaillant compatriote Mouzalendo, nous sommes reconnaissants à tes bienfaits, toute l'étendue de l'Est, de la République démocratique du Congo, nous ne t'oublierons à jamais. Repose en paix, cher lieutenant. Chacun de nous va partir en son tour. Personne ne peut échapper à cette écriture sainte. Que Dieu console la famille, le fils de Seba et toute la nation congolaise.
La pili, neno ambalo litakalotolewa hapa silo tena la general, bali imekuwa neno lako na mimi. Bwana asifiwe sana. Na ikiwa sisi tunakuja mara kwa mara mahali ambapo tunaalikwa, ni kwa sababu hakuna sheria wala shurti iliyo juu yetu. Sisi tunakuwa na uhuru wote. Gisi niko hapa, sina eveke juu yangu, sina archeveke juu yangu. Maana yake mimi na neno la Mungu basi. Amen. Ila wengine wanafungwa na masharti na katiba za kanisa zao, ila mimi sina mtu aliye juu yangu hapa. Tukiamua ya kwamba tuende tufanye injili na vinaishia pale. Bwana wabariki sana. Haleluya. Amen, amen. Tumeona ya kwamba ni vema sisi kuja hapa ili tuweze kutoa heshima za mwisho za kamanda wetu. Bwana wabariki. Kwa hiyo tutasoma neno. Kwa kusoma neno tutaalika watu kuwa wima. Ndugu Matendo, sio kama una Biblia Kiswahili? Okay. Utatufungulia kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 25 hadi 20. Karibu kwa usome wa Luka sura ya 10 mstari wa 25 hadi 28.
Tunasoma kwa jina la Yesu, Luka Mtakatifu sura yake ya 10, 25 hadi 28. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu, akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi ufalme wa milele? Akamwambia, imeandikwa. Imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Amen.
Mungu, shusha baraka zako kwa neno hili katika hili kundi, mjina la Bwana wetu Yesu Kristo twaomba. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika kusindikiza jemadari wetu, nimependelea kuchukua somo. Somo hili linasema hivi: nifanye nini ili nipate uzima wa milele?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii swali iwe kwako, hii swali iwe kwangu. Nifanye nini maadamu mimi niko hapa chini duniani? Nifanye nini ili nirithi ufalme wa mbinguni? Wengi walikuja kwa Yohana Mbatizaji wakipenda wajui na wao pia na mimi nifanye nini? Haleluya.
Amen.
Tunajua ya kwamba hapa duniani hatuna mji unaokawia.
Ndiyo.
Miili yetu yenyewe iko katika safari. Haleluya.
Amen.
Lakini mwanadamu anashindwa na hii swali. Mwanadamu anashindwa na kujiuliza, baada ya mimi kutoka katika hii mwili, haleluya, nifanye nini ili niwe na uzima wa milele?
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha yangu, maisha yako ni mafupi. Kila mmoja anajua vile.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Ayubu amesema namna gani? Mzee, unatufungulia kitabu cha Ayubu. Ayubu amesema namna gani kuhusu maisha yetu? Haleluya. Amen, amen. Ayubu 14:5. Amen, amen. Mwanadamu yoyote anayeishi hapa chini duniani ni furushi tu la udongo. Amen. Mnaona jinsi niko hapa. Hii pumzi ambayo Mungu anatia ndani ya hii mwili ikiondoka, hiki kimwili kinageuka tu furushi ya udongo. Tena udongo ya Kongo. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sasa ikiwa mimi ni furushi tu ya udongo na mimi nimeishi muda fulani hapa, najua ya kwamba pia kufa sio kupotea, bali mwenye amekufa amegeuza makao. Unaamini hilo?
Amen.
Mwenye amekufa, mimi nikilala hapa, hii kimwili kitazikwa, lakini huyu mwenye iko anasema. Amen.
Amen.
Huyu mwenye iko anaona. Haleluya.
Amen.
Huyu mwenye iko anawaza, akiondoka kutoka katika hii kijengo ambao kimetoka mtumbo la mama. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nitaenda fasi nyingine. Na mahali ambapo nitakwenda ni kufuatana na kile chenye nimetumikia hapa chini duniani. Iwe nimetumika kazi ya kiserikali, lakini kuna kile chenye ninafaa kutumikia. Ni nini? Ama kumtumikia Mungu ama kumtumikia shetani. Haleluya.
Amen.
Mungu ni neno lake. Ninapotii neno la Mungu ninamtumikia Mungu. Ninapokataa neno la Mungu nikiendelea katika maisha yangu ya ulimwengu, mimi namtumikia shetani. Haleluya.
Amen.
Sasa nifanye nini? Bwana asifiwe sana. Ili nilinde ufalme wa mbinguni, maadamu maisha yangu ni mafupi. Tusikie Ayubu anatuambia nini? Kila mmoja wetu hapa sikia.
Tunasoma Ayubu sura yake ya 14 mstari wa 5.
Ndio. Wa kwanza hadi wa 5.
Wa kwanza hadi wa 5.
Ndio.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi,
Amen. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi,
naye hujaa taabu.
Na ile maisha ya hapa chini duniani inajaa tu taabu.
Yeye huchanua kama vile ua kisha ukatwa.
Anachanua kama vile ua, baadaye anakatwa.
Hukimbia kama kivuli wala hakai kamwe.
Anakimbia kama vile kivuli, lakini hakawi.
Nawe je, wafumbua macho yako kumtazama mtu kama yeye?
Sasa wewe unafungua macho yako ukiangalia mtu ambaye ameumbwa ya kwamba siku zake si nyingi. Si tunaangaliana hapa sisi sote? Nani mwenye hapa mwenye kuzaliwa na mwanamke? Nani mwenye hapa mwenye kupita katika tumbo la mwanamke?
Hakuna.
Hakuna. Maana yake sisi sote. Haleluya.
Amen.
Sisi sote ni wapitaji tu.
Amen.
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 Na anayejua siri ya kuondoka kwetu hapa chini duniani ni Mungu. Sio baba, sio mama, sio pastor. Amen. Kuna mmoja tu anayejua siri ya maisha yako na siku ya kuondoka kwako, Mungu.
Amen.
Malizia.
Na kunitia katika hukumu pamoja nawe.
Na ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kitu kichafu? Hapana awezaye.
Hapana awezaye.
Kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aliye na hesabu ya miaka yetu ni nani? Anayejua siku na mwisho wa maisha yetu ni nani?
Mungu.
Haleluya.
Amen.
Aliyekuumba ni nani?
Mungu.
Sasa katika muda wa kuzaliwa kwako na kufa kwako, haleluya, haleluya, utatumikia nani?
Amen.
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 Wala maishani mwako huku unatumikia nani? Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mimi wakati nilipokuwa mtoto mchanga niliwazia labda askari hawezi kuwa Mkristo. Lakini nilipokuja kuingia katika kutumikia Mungu, nilienda gundua ya kwamba kumbe kuko askari wenyewe walitii Mungu sana, na Roho Mtakatifu akashuka kwao na malaika wakawavisite.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwenye ametuacha ni askari.
Ndiyo.
Haleluya. Na askari tuko nao hapa.
Amen.
Uwe mzalendo, uwe FARDC, wewe ni askari.
Amen.
Je, wajua ya kwamba katika Biblia kulikuwa waaskari wenyewe walitii neno la Mungu?
Amen.
Tusome.
Ndiyo.
Haleluya. Ijapo iko askari, iko na bunduki, lakini anajua ya kwamba mimi niko msafiri. Anajua ya kwamba hii kazi yenyewe niko nafanya ya leta. Haleluya. Lakini kuna siku ambayo maisha yangu yataisha. Amen. Haleluya. Tufungulie kitabu cha Matendo ya Mitume. Haleluya. Unaanza 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tena utaruka ku 42, 43, 48. Tusikie haleluya. Askari. Kumbe askari naye anaweza kuwa Mkristo. Wandugu, mnaamini hilo?
Amen.
Tutasikia jinsi neno linatuambia hapa. Haleluya.
Amen.
Kuna askari wenyewe watahukumiwa na yule askari mwenyewe anashuhudiwa mu Biblia. Haleluya.
Amen.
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 Karibu.
Tunasoma Matendo ya Mitume sura yake ya 10 1 hadi 4.
Mitume 10 mstari wa kwanza hadi ya 4, bila utaruka kukarambwe. Soma.
Palikuwa na mtu mmoja Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia.
Jina lake Kornelio. Pole pole. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu Kornelio alikuwa akida, kapiteni. Amen. Najua fonction ya kapitene ni fonction militaire. Huyu alikuwa na kikosi. Amen.
Amen.
Huyu akafanya yeye, tusikie.
Mtu mtaua, mchaji wa Mungu.
Mtu mtaua mchaje wa Mungu. Nani huyu? Kapitene de l'armée. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchaji wa Mungu.
Yeye na nyumba yake yote.
Yeye na nyumba yake yote.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi.
Huyu kamanda huyu, haleluya. Alijua ya kwamba mimi niko msafiri. Acha nimpende Mungu. Acha nimtumikie Mungu. Na pesa zenye alipata alitolea Mungu sadaka ili ifanye kazi ya Mungu. Amen.
Amen. Na kumwomba Mungu daima.
Na kumwomba Mungu daima.
Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 za mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio, amka, tazama.
Askari anaona maono wazi wazi, saa 9 za mchana malaika wa Mungu anamjia akumwambia Kornelio, amka, tazama.
Akaogopa sana.
Kornelio akaogopa malaika.
Kuna nini Bwana?
Kuna nini Bwana?
Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimemfikia juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Akamwambia amen.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Malaika anatoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu anashuka, anashuka kwa nani? Kwa kapitene de l'armée. Haleluya.
Amen.
Mungu anamwambia kwamba maombi yako na sadaka zako zimefika mpaka kwenye kiti cha enzi Kornelio. Amen.
Amen.
Ndugu zangu, mnaamini ya kwamba askari naye anakuwa Mkristo?
Amen.
Haleluya. Lakini je, huku kwetu tunaweza amini ile? Amen, amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Sadaka yako wewe. Haleluya.
Mm.
Maombi yako imefika mpaka kwenye kiti cha enzi. Swali, nifanye nini ili niweze kupata uzima wa milele?
Mm.
Uwe jemadari, uwe askari, uwe kapitani, uwe maire de la ville, uwe nani, uwe raisi.
Mm. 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 Ndiyo.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliyekukuumba siku moja atakuuliza.
Mm.
Aliyekukuumba siku moja, amen amen, atakuuliza maisha yako duniani ilikuwa ya namna gani?
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shuka kwa 42
Tunasoma Matendo ya Mitume 10 mstari wa 42.
hadi 48. Tuna habari za Kornelio.
Akatuagiza tuwahubiri watu na kuwashuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu.
Ndio.
Huyu nabii wote walimshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Ndio. Ndio.
Petro alipokuwa akisema maneno haya, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno.
Basi ndio.
Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
Mataifa Roho Mtakatifu. Amen.
Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwazimisha Mungu.
Na kumwadhimisha Mungu.
Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hao wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi?
Kajibu. Amen. Sisi.
Akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amuru.
Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Amen.
Bwana Bwana asifiwe sana.
Amen.
Petro iko kwa Kornelio. Kornelio ambaye alisomba Mungu. Kornelio ambaye alikuwa ni askari. Haleluya.
Amen.
Alitolea Mungu zaka zake. Sasa huyu Mungu asiyekuwa na kipendeleo.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Anamheshimu yule anayemheshimu.
Amen.
Anampenda yule anayempenda.
Amen.
Petro yuko katika kushuhudia maneno. Haleluya.
Amen.
Mbingu zikashuka. Roho Mtakatifu akashuka kwa Kornelio na familia lake.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Wayahudi wakajiswali, mbona huyu ni mataifa na sisi tumekamata wataifa ni wapagani?
Mm. Mm.
Sasa imekuwaje? Petro ambaye aliachiwa funguo na Yesu akasema hivi, nani atakayezuia hao wasibatizwe kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, maadamu wao nao pia wamempokea Roho Mtakatifu kama vile sisi?
Mm. Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Nani huyo? Kornelio na familia lake.
Amen.
Kornelio nani? Kornelio kamanda wa jeshi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Mungu hana kipendeleo.
Mm.
Yeye anamjia kwa yoyote yule anayekuja kwake.
Mm.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nifanye nini ili niwe na uzima wa milele?
Mm.
Haleluya.
Amen.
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 Askari wengine wanafika kwa Yohana Mbatizaji. Tusome ili askari wenzangu walio hapa, haleluya, na wareservisi wenyewe wako hapa, waende wanajua ya kwamba kumbe askari naye anakuwa kama Kristo.
Mm. Mm.
Haleluya, amen, amen.
Amen. Amen.
Na waende wanajua ya kwamba kumbe maisha ya askari nayo inakuwa kama mafupi.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Waende wanajua ya kwamba kumbe huyu mwanadamu awe na kazi gani, kuna siku yenyewe atafika mbele za Mungu.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusikie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unatusomea kitabu cha Luka 3 na mstari wake wa 14. Tuone wengine askari wenyewe walienda kuswali juu ya uzima wa milele. Amen.
Luka 3 mstari wa 14 tunasoma kwa jina la Yesu.
Mstari wa 14. Ndio.
Askari nao wakamuuliza wakisema,
Pole pole. Kila watu walifika wakati fulani kuja kuuliza Yohana Mbatizaji juu ya kupokea uzima wa milele.
Mm.
Kundi la askari nao wakasema, haleluya, na sisi tuna haja ya uzima wa milele, hata tuende kwa Yohana tumuulize kama na sisi tufanye nini.
Mm. Mm. Mm.
Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini?
Muuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini?
Akawaambia,
Sikia jibu la Yohana Mbatizaji kwa askari.
msimdhulumu mtu.
Haleluya! Ewe askari, unataka kwenda kumbingu? Ndio. Jambo la kwanza, haleluya, usimdhulumu mtu kitu chake. Usimnyang'anye mtu kitu chake. Amen.
Amena. Wala usimsitaki kwa uongo.
Wala usishitaki mtu kwa uongo. Haleluya.
Amena.
Wewe askari, nataka kukuambia hivi, haleluya. Wewe, haleluya.
Amena.
Cha kwanza, usidhulumu mtu kitu chake. Cha pili, usimshtakie mashtaka ya uongo.
Tena mtoshewe na mshahara wenu.
Tena utosheke na mshahara wako.
Basi watu
Bwana asifiwe sana. Huko kuambia huko 14, nisema useme 14.
namaliza.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawa wengine nao pia wakafika kwa Yohana Mbatizaji. Wanani hawa? Askari.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Yohana, sisi tuna ahadi ya uzima wa milele. Tufanye nini sisi? Kama vile swali ipo, tufanye nini ili tupate uzima wa milele? Maadamu maisha yetu hapa chini duniani ni mafupi, miili tulio nayo, jengo ambayo tumko nalo ni ina miaka mafupi tu.
Mafupi.
Wewe, kila mmoja wetu hapa aliyezaliwa na mwanamke siku zake zinahesabika, na aliye na maneno na miaka ya maisha yake mikononi mwa Mungu mwenyewe tu.
Amen.
Wewe, sasa nani ajuaye siku yake?
Amen. Hakuna.
Haleluya. Na ninakwambia ile siku ikifika hakuna awezaye kuizuia.
Amen.
Ndio hizi Mungu anatuambia. Haleluya.
Amen.
Hakuna awezaye kuizuia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Karibu kwa usomi. Karibu kwa usomi wa neno.
Kitabu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unachukulia kitabu cha Mhubiri. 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 Mhubiri 3 1 à 2. Tena utaruka kuwiti 6 8. Karibu. Bwana asifiwe. Amen, amen.
Amen. Mhubiri.
Mhubiri 3 mstari wa kwanza hadi wa pili. Karibu.
Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Ndiyo.
Ndio.
Kwa kila jambo kuna majira yake
Kwa kila jambo kuna majira yake
na wakati kwa kila kusudi
na linafika kwa kila kusudi.
chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila wakati hapa duniani kila kina majira yake. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa,
Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa.
kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza.
Ndio. Wakati wa kuona, wakati wa kupoza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ishia pale. Kila kitu hapa chini duniani kina wakati wake. Wewe uliye hapa kumekuwa na wakati wa kuzaliwa kwako. Haleluya.
Amen.
Umezaliwa na mama yako, siku ikafika na wewe kuzaliwa.
Amen.
Ndio maana uko hai leo. Na pia kutafika siku ya kufa kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaamini hilo?
Amen.
Sasa kisha kufa kuna nafasi mbili ambao watu wanaelekea. Amen.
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 Hallelujah.
Unapotoka hapa chini duniani katika hii mwili unatoka, utaenda nafasi moja katikati ya zile nafasi mbili. Haleluya.
Amen.
Ama unaenda kuzimu ama unaenda paradisoni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Na ile nafasi utaingia pale kufuatana na yale uliyetumikia.
Amen.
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 Okay, unaenda kuwiti sisi witi. Karibu.
Mhubiri tu sura ya 8 mstari wa 6 hadi wa 8.
Tunasoma Mhubiri sura yake ya 8 mstari wa 6 hadi 8.
Ndiyo.
Kwa maana kwa kila shauri kuna wakati na hukumu.
Kwa maana Ndiyo.
Kwa sababu mashaka ya mwanadamu yaliyo juu yake ni makubwa.
Ni makubwa.
Kwa kuwa hajui yatakayokuwako.
Ndiyo.
Kwa maana ni nani awezaye kumweleza jinsi atakavyokuwa?
Ndiyo.
Hakuna mwenye uwezo juu ya roho aizuie roho.
Amen, amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku ya kufa inapokuja, hakuna aliye na nguvu ya kuzuia roho.
Amen.
Mwanadamu mwenyewe roho itaondoka, hana mamlaka juu ya kifo yake. Amen.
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 Hakuna aliye na nguvu na uwezo wa kuzuia roho. Haleluya.
Amen.
Wala hana mamlaka kwa ajili ya mwili wa roho yake. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Malizia pale.
Wala hakuna kuruhusiwa wakati wa vita vile. Wala uovu hautamwokoa yule aliyeuzoea. Amen.
Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Uovu hautazuia yule aliyeuzoea. Amen.
Amen.
Nifanye nini ili nipate uzima wa milele? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Dada, ndugu uliye hapa, hii swali iwe ndani yako. Nifanye nini? Nifanye nini ili nipate uzima wa milele? Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen. Ndio unatusomea ndugu yangu. Haleluya.
Amen.
Unatusomea kitabu cha Luka. Luka 16. Bwana asifiwe. Nataka kuambia hivi, muwe kimya. Sasa uwe kimya. Uwe na amani.
Haiko ya vita.
Haleluya. Haiko masasi ya vita. Kwenye neno la Mungu litatolewa kuna kuwaka na nyimbo. Unaamini hilo?
Amen.
Mbele ya kusimama hapa kulipita nyimbo. Na kwa hiyo kama risasi inalia uwe na amani. Haleluya.
Amen.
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 Haleluya. Nimesema mwanadamu anapotoka hapa chini duniani kutoka katika hiki kimwili, kuna sehemu mbili ambapo mwanadamu anaelekea. Ama aelekee katika njia moja ama aelekee katika njia nyingine. Haleluya. Karibu kwa kutusomea neno la lile. Luka 16 unaanza ku 19 wala utashuka pale. Karibu.
Tunasoma Luka sura ya 19 mstari wa 16.
Ndiyo.
Wa 19.
Ndiyo.
Akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri.
Kulikuwa na mtu mmoja tajiri
aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
alivaa nguo za heshima Alikula siku zote kwa anasa.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro.
Maskini huyo naye aliitwa kwa jina la Lazaro, akiwa maskini kabisa.
Uweko mlangoni pake.
Wakiwa mlangoni, akiwa mlangoni pa yule tajiri.
Ana vidonda vingi.
Akiwa na vidonda vingi.
Na alikuwa akitamani kushibishwa.
Alitamani kushibishwa
kwa makombo iliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
kwa makombo iliyoanguka Katika meza ya yule tajiri.
Hata mbwa wakaja.
Hata mbwa wakaja Wakamramba vidonda.
wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa.
Ikiwa yule maskini alikufa, fuata vizuri hapa.
Alichukuliwa na malaika.
Ikiwa yule maskini alipokufa, haleluya, alichukuliwa na malaika
amen, mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Mpaka kifuani cha Ibrahimu.
Yule tajiri naye akafa.
Yule tajiri naye akafa, Akazikwa.
akazikwa. Basi kule kuzimu, aliyainua macho yake, alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu, kwa mbali, na Lazaro kifuani mwake,
kule kuzimu akainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali, na Lazaro kifuani mwake.
Akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achonge ncha ya kidole chake
Akalia akasema, Baba Ibrahimu, nihurumie. Mtume Lazaro achote nje wa kidole chake
majini aburudishe ulimi wangu,
katika maji ili aburudishe ulimi wangu,
kwa sababu ninateswa katika moto huu.
kwa sababu mimi tajiri nateswa katika moto huu hapo kuzimu.
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe
uliyapokea mambo yako mema yako katika maisha yako,
ulikula mambo mazuri katika maisha yako duniani,
na Lazaro hivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa,
na Lazaro hivyo hivyo akapata mateso mengi, na sasa yeye iko hapa anafungwa,
na wewe unaumizwa.
na wewe unaumizwa.
Na zaidi ya hayo, kati
Na zaidi ya hayo, kati
yenu na sisi kumewekwa shimo kubwa,
yetu na sisi kumewekwa shimo kubwa,
ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu
ili wale watakaotoka duniani kwenda kule kwenyewe huko wasiwezi,
wasiwezi, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
wala watu wa kwenu wasivuke kuja huku.
Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu,
Akasema, basi baba, na kuambia umutume nyumbani kwa baba yangu,
kwa kuwa ninao ndugu watano,
kwa kuwa nina wandugu watano,
ili awashuhudie wasije kwao wao pia kwa njia hii,
ili washuhudie neno lako Mungu, wasije kufika mahali hapa kwenyewe nipo kuzimu, mahali pa mateso.
mahali pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii,
Ibrahimu akasema, wana watu wa Mungu pale
wawasikilize wao.
wasikilize wao, wana manabii, wana wainjilisti pale duniani. Haleluya, amen.
Amena. Amena.
Tufanye nini ili tupate uzima wa milele? Sikia maneno ya Mungu kupitia watumishi wa Mungu, utapata uzima wa milele.
Amen. Amena.
Amen.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Watu wawili, tajiri na maskini. Mmoja alitii Mungu, mwingine akaingia katika mambo ya dunia. Watu wawili walipokufa, mmoja anajitambua iko kwenye kifua cha Ibrahimu, mahali ambapo watakatifu wa Mungu wanapumzika. Pia tajiri alipokufa anajikuta iko mahali pabaya, yeye mwenyewe ameshuhudia niko mahali pabaya. Amen.
Amena.
Alipoona mahali ambapo alipokuwa, akaambia Ibrahimu hivi, ingekuwa vizuri utume Lazaro kwa wandugu zangu wenyewe walibakia pale chini duniani. Amen.
Amena.
Ili awashuhudie neno, waliamini, wasije na wao mahali pabaya hapa. Mwenyewe alikufa alikuwa anasema. Bwana asifiwe sana.
Amena.
Sasa Ibrahimu akajibia ule tajiri na kuambia hivi, pale duniani kuna wahubiri, jinsi niko nahubiri hapa.
Amen. Amena.
Wasiposikia maneno ya wale wahubiri, watakukuta pale.
Amena.
Amen.
Amena.
Wakikubali maneno ya Mungu kupitia wahubiri wangu, haleluya, watatukuta hapa.
Amena. Amena.
Maana yake kati yenu na sisi kumetiliwa, amen amen, shimo kubwa sana ambao wakula wawezi kuja huko na wa huko hawezi kuja kule.
Amen.
Na kisha kuondoka hapa, unajitambua na kujikuta ya kwamba umeingia mahali pamoja katika zile sehemu mbili, hakuna kutoka tena. Tufanyaje ili tupate uzima wa milele? Haleluya.
Amena.
Tufanye nini ili tupokee huyu Mungu kwa ajili ya kupokea uzima wa milele? Sababu siku zetu hapa chini duniani ni za muda.
Amen.
Hakuna mji wa kudumu hapa. Miili yetu haidumu, ni miili ya kuondoka. Sasa una projet gani? Amen.
Amena.
Kwa ajili ya uzima wako wa milele baada ya kutoka mwa hii mwili, projet yako ni ipi? Haleluya.
Amen.
Projet yako ingekuwa vizuri uje kwa Yesu.
Amen.
Amen.
Amena.
Umwamini huyu Yesu Kristo, tukubatize katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kutubu dhambi zako. Haleluya.
Amena.
Na baada ya pale utii neno la Mungu lote bila kuacha nukta. Lolote ambapo Mungu amekuambia ya kwamba tii na utii. Amen.
Amen.
Ukishindwa kufanya hile, sababu ukikosa kutii neno la Mungu unamtumikia shetani katika njia zake.
Acha kwanza nitaje vitu fulani fulani hapa ili usikie jinsi gani watu wanafanya mambo ambao wanawazia ya kwamba ni mambo madogo, kumbe yanachukiza Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuzungumze tu kwanza juu ya vazi. Mavazi. Amen, amen. Mungu aliyetuumba ametia tofauti ya kuvaa kwa mwanamke na kwa mwanaume. Mama wewe utajiuliza juu ya vazi tu inaweza tuma mimi nikose uzima milele? Ndio. Kwa sababu ule Mungu aliyetia ile utaratibu haiko bumbafu. Mungu alikutilia utaratibu wa kuvaa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Unatusomea kwanza. Bwana asifiwe sana. Tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 na mstari wake wa 5. Usikie kwamba kama mtu anavaa vibaya kumbe inaweza mletea madhara kwa Mungu.
Kumbukumbu la Torati sura 22 na mstari wake wa 5.
22 na mstari wa 5. Ndio.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume.
Haleluya.
Amen.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Kwa ajili ya nini?
Wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke,
Wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
kwa maana kila afanyaye mambo haya ni machukizo,
Kwa maana kila afanyaye mambo kama haya
ni machukizo mbele ya Bwana Mungu wako.
ni machukizo mbele ya Bwana Mungu wake. Amen.
Amen.
Mungu alikuumba, Mungu akatia tofauti ya mavazi, akasema haya ndio mavazi ya mwanaume na haya ndio mavazi ya mwanamke. Haleluya.
Amen.
Labda utaniambia basi Mungu anaandika wapi ile? Haleluya.
Amen.
Unaamini kwamba Mungu angesema vile bila kuandika? Mungu amekutaniwa, amesema mavazi hii ni ya mwanaume na mavazi hii ni ya mwanamke. Amen.
Amen.
Sasa mwanamke akivaa mavazi yampasayo mwanamume ni machukizo mbele za Mungu, na akikufa bila kutubu ile dhambi, ile ile dhambi itampoteza.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Tujiswali kwanza, katika dunia leo, amen, wanawake wangapi wenyewe wanavaa mavazi ya wanaume?
Amen. Ni wengi.
Wanawake wangapi wenyewe wanavaa masuruali?
Ni wengi.
Ninawaambia wale wote bila kutubu wanapotea. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe mwanaume ukivaa kikwembe itaonekana ya kwamba akili iko sawa ama akili inavurugana.
Inavurugika.
Lakini nitakwambia ya kwamba wanawake hawatoshekane na jinsi Mungu aliwaumba. Kama kuna mtu mwenye atoshekane na maumbile ni mwanamke. Labda mama watasema mbona pastor anataka ututukane? Hapana, nitakuonyesha mambo matatu ama manne. Mungu ametia tofauti ya mavazi. Haleluya.
Amen.
Lakini ona jinsi wanawake wanavamia mavazi yetu. Haleluya.
Amen.
Hiyo sio kweli. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hata nikuonyeshe namna gani mwanamke atoshekane na maumbile yake. Mmeshaona le sourcil, Mswahili mnaita nini? Makiki.
Makiki.
Makope. Haleluya. Mungu alipatia mwanamke makope ya mzuri sana. Akapatia na mwanaume makope ya mzuri sana. Haleluya. Je, mmeshaona makope ya kuuza leo ambao wanawake wanauza na kutia kumacho? Kuta makope inakuwa marefu sasa. Sasa jiulize mwanamke, wewe unalogwa na nani? Kwa nini ufurahie ile makope yenyewe Mungu alikupatia? Amen.
Amen.
Usipotubu juu ya ile kuongeza ongeza, na kuambia ya kwamba utapotea.
Amen.
Kwa sababu wewe unataka kukorije Mungu. Utakorije Mungu wewe nani? Haleluya.
Amen.
Hata nikuonyeshe jambo lingine. Mungu amepatia mwanamke zegebe ya mzuri sana. Mmeona ile? Zegebe ya mzuri sana. Lakini nakwambia leo wanawake wanaongeza mazegebe sasa. Wanaenda kununua zegebe za mashifo na kuongeza nyuma huko. Mwanamke unatafuta nini? Amen.
Amen.
Uliza mwanamke unatafuta nini? Na nitakwambia roho yenyewe inalala mule ndani ni roho ya usharati tu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ewe mwanamke, si ufurahie zegebe yenyewe Mungu alikupatia? Kwa nini wewe unatafuta mashifo ili uongeze zegebe? Haleluya.
Amen.
Furahia na kile Mungu alikuumba nacho.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Twende sasa. Ona wanawake leo. Haijalishi wanaume nao wanaingia maile mapepo, lakini wanawake zaidi. Mungu alimuumba mweusi. Haleluya.
Amen.
Kama vile mimi hapa, lakini mwanamke anachukia weusi wake. Amen.
Pole pole.
Amen. Mwanamke. Haleluya.
Amen.
Mwanamke, kama tuko na kifo leo, mnajua mwanzo wa kifo? Mwanamke. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Fanye nini ili nipate uzima wa milele? Wewe tii maneno ya Mungu jinsi Mungu amekuambia utembee nayo. Haleluya.
Amen.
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 Kuna amri 10 ambayo sisi wengi hapa tunayajua. Katika zile amri ni mambo ambayo Mungu amepatia mwanadamu ili achunge, ili ajiandae nayo hapa chini duniani, kwa sababu apate uzima wa milele.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tunaingia juu ya rangi. Tusome kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Je, unaamini ya kwamba kuna wanawake wenyewe walijitapa juu ya rangi yao ya weusi? Katika Biblia kuna wanawake wenyewe walijitapa juu ya rangi ya weusi. Lakini leo imekuwaje leo wanawake kushanje rangi zao? Amen. Unaona kuuso mweupe, angalia kumigulu mweusi. Unajiuliza wewe unakuwa kameleo? Wewe unakuwa huku hivi na huko hivi. Haleluya. Tusome pale. Tusome pale. Wimbo Ulio Bora 1:5-6. Sikia. Dada, sikia maneno ya Mungu ili ujiandae kwa sababu ya kwenda mbinguni. Kinyume ya pale utapotea.
Wimbo Ulio Bora,
Wimbo Ulio Bora
tunasoma mstari wake wa kwanza.
1 1 5.
Tunasoma Wimbo Ulio Bora wa Sulemani kuhusu unibusu kwa kinywa chake.
Ndio. Wimbo Ulio Bora. Ndio. 5 6. Tuku 5 à 6. 1 5 à 6.
Senka sisi.
Ndio. Sikia.
Mimi ni mweusi mweusi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwanamke anajitapa weusi wake. Je, wewe unajitapa kwa ajili ya weusi wako?
Mimi ni mweusi mweusi.
Mimi ni mweusi mweusi, Mungu anasema. Mwanamke anajitapa juu ya weusi. Wewe utajitaka kuwa Europeana, wewe uko noir mubembe.
Lakini ninao uzuri.
Lakini nao uzuri.
Enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari, kama mapazia yake Sulemani, Msinichunguze kwa kuwa mimi ni mweusi mweusi.
Enyi binti za Yerusalemu, mfano wa hema za Kedari, kama pazia ya Sulemani. Usinichunguze kwa sababu mimi ni mweusi mweusi. Ishia pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Mungu aliniumba mimi kuwa mweusi. Sasa kwa nini nigeuze sura yangu? Kwa nini nigeuze rangi yangu? Kwa sababu sitoshekani na maumbile yenye Mungu ameniumba. Sasa wewe utatosha maumbile mengine kutoka wapi? Lakini nitakwambia kitu moja. Shetani kazi yake ni kuaibisha watu. Je, mumeona wale ambao wamezoea kutumia tumia sabuni jinsi gani wako leo? Mumeona jinsi gani wanakuwa sasa weusi sana kama vile makamba. Haleluya. Wanaanza kuficha masura, wafiche masura wapi vikamatani. Juu ya nini walipenda wakorije Mungu? Mungu sasa na wapruve contraire. Amen. Na baada ya pale wanapotea bila kutubu mambo kama yale.
Amen.
Utapotea, utaenda kuzimu. Amen.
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 Nimeona baadhi ya wanawake ambao wametumia tumia masabuni leo sura zimeharibika sana. Sijui kama na wewe uko unaona ile.
Ndio dada, na wewe unaona vile?
Mm.
Lakini italisha hivyo, awaache.
Mm.
Italisha hivyo wanawake hawaache kukorisha Mungu.
Mm.
Ewe mwanamke, kuwa Mkristo.
Mm.
Kuwa mwanamke Mkristo ukifurahia maumbile yako.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Furahia maumbile yako dada yangu.
Mm.
Furahia maumbile yako.
Mm.
Ikiwa ni mweusi, kubali weusi wako.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kama Mungu alikuumba bila zegebe, furahia ile.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu alikuumba makope, si ufurahie ile.
Mm.
Kwa nini kuleta ile ingine marefu marefu kama vile mapepo?
Mm.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Oh, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba dada kuya umwamini Yesu ili upate uzima wa milele.
Amen.
Tukikubatiza katika jina la Yesu Kristo, zile tamaa zote zitaisha.
Mm.
Ukikuja kwa Yesu tunakubatiza mu jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ile tamaa zote zitaisha na utaenda kumbingu.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Nifanye nini ili nipate uzima wa milele?
Mm.
Kuja kwa Yesu, tubu dhambi zako ili upate uzima wa milele.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Oh, Bwana asifiwe sana.
Mm.
Acha nisome basi hapa fasi kingine. Usome fasi ingine Bwana. Najua wengi hapa wa matero wa mapombe. Sasa wanawake wanasema hey, ni sisi tu, ni sisi tu. Hata tuguse wanaume nao. Amen.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mezali, mezali, mezali. Bwana asifiwe sana. Sikia naanza watu wanaanza sema kaibi kabi nini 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 mubaya. Haleluya. Mezali. Haleluya. Mezali frère, umeshakuwa pale 23 29 35. Tusome pale. Tusome pale kwa haraka. Ikiwa unasema sio dhambi, fungua tu Mezali uende soma mwa Biblia yako utapata pale. Mezali 23 29 35.
Mezali tunasoma.
Wanaume na nyinyi msikie hii, na wanawake pia wanakunywa leo. Sio wanaume tu, na wanawake nao wanakunywa pombe sana. Haleluya.
Mm.
Twende.
Ni nani apigaye yowe?
Sikia maswali. Mungu anaanza na maswali pale.
Mm.
Nani apigaye mayowe yenye haina sababu?
Ni nani aliaye ole?
Ni nani yule aliaye ole?
Ni nani mwenye ugomvi?
Ni nani wa magomvi isiyokuwa na sababu?
Ni nani mwenye mguno?
Ni nani wa kugunaguna?
Na ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu?
Nani aliye na majeraha isiyo na sababu?
Ni nani aliye na macho mekundu?
Nani aliye na macho mekundu?
Ni wale wakeshao sana kwenye mvinyo.
Sikia jibu sasa. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Ile maswali yote inajibu moja tu.
Mm.
Soma mzuri pale watu wasikie.
Ni wale wakeshao sana kwenye mvinyo,
Ni wale wakeshao sana kwenye mvinyo,
waendao kutafuta divai iliyochanganyika.
wakitafuta divai iliyochanganyika.
Usitazame mvinyo
Usitazame mvinyo
iwapo ni nyekundu, itiapo bilauri rangi yake,
iwapo ni nyekundu, ikishuka katika bilauri, ikigeuza rangi ya bilauri,
ishukapo taratibu, mwisho wake huuma kama nyoka,
ishukapo taratibu, mwisho wake wa ile pombe, mwisho wake inauma kama vile nyoka,
huchoma kama fira.
uchoma kama vile fira.
Amen.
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 Pombe. Nani wa macho makundu? Nani wa vidonda visio na sababu?
Mm.
Nani wa miguno miguno?
Mm.
Haleluya.
Mm.
Mungu amesema ya kwamba tulewe kwa Roho Mtakatifu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Tusilewe kwa pombe bali kwa Roho Mtakatifu.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nitakuonyesha madhara ya pombe sasa.
Mm.
Tusomee Bwana, tusomee fasi moja pale tuone madhara ya pombe. Haleluya. Amen, amen. Mwanzo 19. Usikie madhara yenye ilikuja kwa ajili ni yeye kumwamini Yesu. Haleluya.
Amen.
Tusomee pale. Ufate uone madhara ya pombe.
Kuonyesha ujue madhara ya pombe. Karibu. Mwanzo 19:30 à 38.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura 19 mstari wa 30 hadi 38.
Usikie hasara ya pombe. Ndio, twende.
Lutu akapanda kutoka Soari,
Lutu akatoka akapanda akaenda Soari, akakaa mlimani na binti za wake wawili pamoja na Lutu.
akakaa mlimani, na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika nchi wa Soari, akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili.
Akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili.
Yule mkubwa akamwambia mdogo,
Mkubwa akaambia mdogo wa watoto wa binti zake, baba yetu ni mzee,
baba yetu ni mzee, wala hakuna mume.
wala hakuna mume, nenda.
Wala mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu leo.
Mkubwa akamwambia mdogo, tazama nimelala jana na baba yangu, hata leo.
Na yule mdogo naye akamzaa mwana, akamwita jina lake Benani.
Yule mdogo naye akamzaa mwana, akamwita jina,
Huyo ndiyo baba ya Waamoni hata leo. Amen.
huyo ndio baba wa Waamoni hata leo. Amen.
Amen.
Vitendo viovu vibaya ambavyo vinasababishwa na pombe. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Mabinti walinywesha baba yao pombe sana, akalewa, baadaye wakalala na baba yao mzazi, wakazaa watoto kwa Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Kwa kumalizia, uwe na swali maishani mwako mwote.
Amen.
Hii swali siku, nifanye nini ili niwe na uzima wa milele? Haleluya.
Amen.
Nifanye nini ili niwe na uzima wa milele? Kuja kwa Yesu, tubu dhambi zako, ubatizwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ili upate uzima wa milele.
Amen.
Haleluya.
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 Amen.
Bwana awabariki katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.